Back to the business. My name is Ricky Kisalala Sign. This is Rick Media, your best and number one entertainment chamber in TZ, Tanzania. Of course, leo tuko na exclusive interview na moja kati ya maphotographers, mavideographers. Sio ni mwite hivyo peke yake au kuna kingine? Siku hizi anajiita journalist mwenyewe. Si mwingine bali ni Lukamba. Lukateza ni official Diamond Platnumz videographer. Kuna mengi ya kuzungumza naye of course, kama unavyofahamu kwamba yupo kwenye sanaa na yeye tayari ana experience ya vitu vingi. Kuna vingi ambavyo tunataka kufahamu kutoka kwake na nina exclusive kupitia exclusive interview hii ya Rick Media. E bwana Lukamba, aje mzee?
What's good, what's good.
Uko poa?
Uko poa mwanangu.
Mzee wa manywele nywele nini?
Kala, unajua ukiwa mtu wa makalakala ama vitu fulani hivi ambavyo ni amazing. Hata ukiangalia mdogo wangu Chris Brown unaona yeye mwenyewe unaona kabisa yani ananifuata kwa sababu mimi ni wa kwanza kuweka afu yeye kafuata. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani Watanzania tunawakilisha taifa. Tukiachana na Samatta, Diamond, na mimi nawakilisha nchi kwa kupitia rangi yani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Chris Brown amekuiga ile style ya nywele?
Mimi nimeweka ile style ya nywele 707 Gasp ile. Kama unakumbuka, una kumbukumbu vizuri, kaangalie tarehe. Alafu Chris Brown yeye ameiweka juzi hapa kwenye Grammy. Hakuwahi kufanya hiko kitu.
Labda ulishawahi kuona sehemu na yeye kaona.
No bro, mimi waga nafanyaga vitu vyangu kwenye, yani kama naamka tu, alafu najikuta leo nimeamka naamka, leo naenda kuweka kala. Lakini kipindi naenda kuweka kala sijaweka formula kama naenda kuweka kala gani. Itakuwa nijia pale pale naifanya.
Katika mabadiliko ambayo Lukamba anayafanya, atafanya nywele tu, atabadilisha nywele na nini na nini. Lakini Lukamba kwenye mwili wake bana hatuoni tattoo, hatuoni sijui kwenda gym nini, mambo mengi na nini. Kwa nini?
Me I'm real. Me I'm No, kila mtu ana maisha yake ujue.
Oh, Diamond yuko fake ukisema hivyo. Hata umesema uko real alafu wewe hauna tattoo, nimekuuliza unasema.
Mi niko real kwa sababu yani unavyoniona ndo nilivyo yani. Umeelewa? From yani nini nilivyozaliwa ndo niko hivi. Yani kila mtu anakuwa na maisha yake ujue. Ujue unapotengeneza mfano tattoo unaiweka juu, ile sio yako ujue. Ni kitu ambacho umekiweka tu, sio chako. No, that's why no, mimi naweza kujiita niko real, yani niko mimi mwenyewe kama mwenyewe yani. Mimi sipendelei hivyo vitu. Unajua waliochora wengi tattoo huwa kuna muda wanafikia wanachukia sana ile tattoo. Mimi nishakutana na watu almost 20 30.
Cause mimi Shilole alisha kutamka kwamba anajutia sana kuchora tattoo na yuko anapanga mipango aweze kusafiri kwa ajili ya kwenda kuzifuta.
You see? Umeona? Shilole amechukia. Sio Shilole tu, ni watu wengi sana.
Diamond alisha kuambia bwana tattoo imeusho.
Romy Jons ashaniambia. Akaniambia mimi nimechora tattoo lakini najutia sana. Natamani leo kesho hizi zifutike. So yeye tu nishakutana na ustazi mmoja hivi kabisa unamuona anachutia. Kwa hiyo yani kila mtu unaona kuna hii age ambayo tupo sasa hivi, usipojiangalia makini sana unaweza ukapotea sana. Unaweza ukachora nini afu kuna ile age sasa inafika kwamba hamna fame tena, hamna yule Lukamba yule labda vile, hamna sijui yule nani wala nani. Kuna muda ule unafika unajiona kwamba mbona kama kuna muda fulani umefika hata nikifanya vitu nitaonekana mpuuzi. Kuna ule muda unamrudia Mungu wako ule. Ndio pale unapoanza kuiona kwamba hii nilichokuwa nakifanya si hicho. Yeah.
Swala la gym nini kutafuta six packs wewe kidogo hamna?
Mimi ni handsome.
Ah, mwili kidogo muhimu baba.
Hamna, mimi ni handsome bro. Yani kiasi kwamba hata mwanamke anakupenda hivi hivi ulivyo. Na wembamba, yani na wembamba wangu niko hivi hivi. Wewe piga gym zako, unaona mimi nikipoa tu.
Unamaanisha nini kwa Shumimi kwamba anasumbuliwa sana eh?
Mwenyewe anajua changamoto alizonazo. Yani yule pale yuko kwenye, yule anawakilisha wanawake wa Tanzania kwenye kama FIFA, yani kama UEFA champion. Yani ndo ligi yake ilivyokuwa kubwa sana tu.
Of course, kitu ambacho nilikuja kukifahamu kwamba wewe na Shumimi mpo kwenye ndoa kabisa, si ndio? Mpo kwenye ndoa.
Ndoa kabisa.
Ndoa yako ina miaka mingapi?
Nimeoa 2016, nafikiri mpaka sasa hivi almost kama miaka mingapi hapo unaweza kufanya kama
Miaka 4 inaenda.
4 fulani hivi.
Watu kwa nini Lukamba unakuwa umexpose sana mke wako labda na nini tofauti na yale ambapo anafanya? Huwa anakuposti sana anafanya nini, lakini wewe bana sijui ndio hutaki watu wamuone, sijui ndio nini.
Hamna, mimi mbona namposti? Sema unajua, ngoja nikwambie. Yeye kwanza anaweza akaposti leo, posti ya pili akaposti mwezi ujao. Lakini mimi pale siwezi kufanya hivyo. Mimi ni kila siku tunasafiri, kila siku kuna vitu vinatoka pale Wasafi. Oh, yeye unaweza kuona ameniposti mara nyingi kwa sababu vitu vyake anavyoviposti ni vichache. Kwa hiyo mimi naweza nikamposti mara mbili mara tatu afu nikafukia vitu 20. Hapo inaonekana kama sijamposti ujue. Umeelewa? Sio kama simposti, namposti sana, lakini mimi nilikuwa sipendi sana ku expose mahusiano yangu mimi kwenye mitandao yani.
Yani yeye abaki yeye, mimi nibaki mimi. Lukamba niwe mimi yani. So yeye haivai Lukamba.
Inaonekana umeingia kwenye ndoa ukiwa na umri mdogo sana. Au ni muonekano wako tu?
Umri mdogo.
Ushawahi kujutia kuingia kwenye ndoa?
Sijawahi na hata sijafikiria.
Haujawahi kufikiria kujutia?
Kia Mungu sijawahi kufikiria.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye hayupo kwenye ndoa ambacho unafaidi zaidi?
Unajua unapokuwa kwenye ndoa, cha kwanza unafaidi sana mapenzi ya yule mke wako. Unajua kuna vitu vingine ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya akiwa mkiwa mtu na rafiki yake. Unaelewa? Unaile kuamka asubuhi labda unakuta chai, kuna muda ule unaamka. Yani unajua zile kuna ile mahaba mume wangu maji hapo ndani, salama wasalimina. Kuna vitu fulani hiliki fulani. Yani kuna vitu fulani ambavyo yani wewe usingeweza kuvipata ukiwa kwenye mahusiano ya kawaida.
Okay. So kupitia ndoa
Ni kwanza ni jambo la heri, unajua.
hujawahi kumshawishi bosi naye aingie kwenye ndoa kweli LUKAMBA?
Unajua ndoa ni maamuzi ya mtu mwenyewe.
Bosi ni kijana mwenzako yule, si ndio? Na LUKAMBA upo naye kila saa, naona unavyopigiwa simu zile cares tunazopata kutoka kwa Shumimi. Haujawahi kumshawishi bana, bro, hebu ingia kidogo huku bana. Kwani usiniliu kidogo angalau tuwe official.
Juzi juzi hapa nilimsikia alikuwa anasema mimi karibia nioe. Sasa juzi juzi karibia nioe. Yaani kuoa anaoa.
Diamond sasa hivi anaoa mwaka huu.
Anaoa. Unajua yule sasa hivi ameshakuwa CEO, unajua ameshakuwa, yani ameshafika kwenye ile level fulani, lazima apate mke ili watu waendelee kumuona kwamba nao ni mtu wa heshima na wa heshima zaidi na zaidi. Sio, umeelewa? Unajua automatically ukiwa umeoa na hujaoa, ukioa unakuwa na heshima sana. Yaani mimi nikisimama na watu 20 ambaye wameoa na wewe hujaoa, hata wewe uwe na vipi, bado utaonekana kwamba umuni muni huyu, tumsikilize huyu mwenye familia na mke huyu. Unaelewa? Kwa hiyo ni heshima, kwa hiyo lazima aipate. Inshallah tunamwombea dua afanikishe nusu ya Uislamu. Maanake kwa sisi Waislamu imani yetu kwamba ukioa unakuwa kwenye nusu ya Uislamu.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakisema, lakini pia hata Hawa ambaye ni ex girlfriend wa Diamond miaka ya nyuma huko, enzi hizo bado ana unasibu nasibu, bado hajafika kwa Diamond yule mwenyewe mbichi. Sielewa? Amesema kwamba Diamond ni mtu ambaye anacare sana, mtu ambaye anajali sana kwenye mahusiano, na mtu ambaye of course anasema ni mtu dhaifu kwenye mahusiano, mtu ambaye akikupenda anapenda kweli. Kwa experience yako, kwa mashemeji ambao uliwakuta hapa, hiyo sifa kweli Diamond naye?
Ni kweli. Kweli. Diamond akipenda wanawake zake, yani ni mtu ambaye anajitoa, yani anajitoa, yani anawapenda. Unajua ni yule anaingia kwa moyo mmoja. Labda tu kwa mbeleni wao ndo wako wanamzinguaga basi, kama ni wao ni yeye basi, lakini ni kwenye mahusiano yake ni mtu ambaye kweli anakimpenda mwanamke, anampenda real kweli kutoka moyoni. Mimi ndo ninavyomuona na yani
Sio kwamba yeye anawasumbua, anawazingua.
na sio msumbufu yule.
Unamtetea.
Hamna kweli.
LUKAMBA tetea. Yaani LUKAMBA, hebu uvue ule ubosi sasa, tumunguzie Nasibu Abdul.
Hamna. Yaani unajua ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuta hamsumbui, unajua wanawake unajua wanajisumbuaga wenyewe sana bro. Wivu unapokuwa unazidi, alafu anapokuwa anafuatilia vitu, unakuwa ni jaji kwenye vitu vyao, vile ndio unapoanza wewe kuanza kuleta zile unasema si Waswahili wanasema chokochoko ambazo zilikuwa hazitakiwi. Sema nielewa. Lakini kuna watu ni real kabisa, yani kama unavyoona real kabisa na wala hawasumbui watu wao. Mimi naweza kukwambia Diamond ni wa kwanza. Sio kama ni bosi wangu, na kwa sababu nikwambie tu kwa mfano, shemeji yetu Tanasha, si yeye alikuwa Nairobi pale, lakini wewe kwa taifa yako kama ulikuwa unafuatiliaji mzuri sana, ulikuwa unaona kila weekend, umeelewa?
Tanasha
Kila weekend unamuona Tanasha Tanzania na ana fly kwa business class, sio? Unaelewa? Kagugo the base ya business class, ndege yoyote tu, afu ufikia kila Ijumaa tu yuko Bongo, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi, afu unaambia mtu akei.
alikuwa anamtafuta Nasib JR.
Hamna.
Inawezekana tujue wewe mwenyewe LUKAMBA unajua, unajua mahusiano kipindi cha mwanzoni kile waga na kasi. Huwa ana kasi, lakini baadaye kidogo mambo anakuja anaona kwamba kama mwenyewe anavyosema kwamba anapiga matukio, pap, unapiga tukio la kwanza, tukio la pili, wewe unaondoka yani.
Unajua ngoja nikwambie Liki. Yaani kwenye unapoanza kupalilia penzi, ni lazima kuna baadhi ya vitu vifanye more extra. Unajua unapokuwa unamtafuta mwanamke alafu unaona kama kuna mwenzio alikuwa anatafuta upande labda wa kitochi, Alafu akaja na kitu cha touch, lazima kuna sema uwiano hapo. Najaribu ku maintain kama unanielewa vizuri. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kushangaa labda anamuonga laki alafu anakuja mwingine anamchapa milioni 10 ghafla tu, ndio alichokuwa nakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo kupalilia penzi lazima mwanzoni upalilie penzi kweli ili mtoto ajue kwamba mwanaume ndo mwanaume sasa. Iko hivyo eh.
LUKAMBA upo kwenye ndoa, si ndio? Ulishawahi kucheat?
Mimi sijawahi kuchiti hata siku moja kwenye ndoa yangu.
Hujawahi kucheat? Haujawahi kukutana na changamoto yoyote kwenye mitandao na nini na nini na nini?
Changamoto zinatokea sometimes like, yeah.
Before kuwa na Shumimi, ushawahi kuwa na mtoto?
Sijawahi.
Haujawahi kuwa na mtoto? Naruhusu nikuoneshe kitu.
Nionyeshe.
Okay. Kuna hii picha hii. Of course tutaweka hapo tutaiona. Hii picha ni picha A na picha B. Si ndio? Hii hapa. Picha A na picha B, si ndio? Huyu hapa ni LUKAMBA. Ukiwa na rangi rangi yako zile vya rangi nini, afu hapa Shumimi huyu. Huyu hapa ndo bosi mwenyewe.
Yeah.
Siku hizi upo shule mwenyewe analinga, yuko shule mwenyewe sasa hivi analinga.
My son, yeah. Yeah.
Alafu hapa kuna dada mmoja hivi jina lake anaitwa Botha nani sijui Instagram huko. Umeona? Alafu huyu hapa ndio mtoto wake.
Yeah.
Juzi kati bana nikapenyezewa story kwamba LUKAMBA ana mtoto. Si ndio? Wewe upo kwenye ndoa sawa ndio, si ndio? Lakini kuna changamoto bro, yasije kutokea yale yale kwamba alikataa. Nataka kupitia Rick Media. Huyu mtoto amefanana naye ukimwangalia, pengine labda duniani wawili wawili. Ni mtoto wako sio mtoto wako?
Mimi ndio kwanza yani hicho kitu ndio nakiona sasa hivi yani. No, wamefananisha fananisha hivi.
Ehe, ndio sasa mtoto wako sio mtoto wako? Unamfahamu huyo mtoto?
No, mimi simfahamu.
Haumfahamu kabisa.
Simfahamu.
Maka umekuwa mpole bro.
No, yani mimi yani umenifanya nijisikie shock yani, unajua kuna kitu yani sijapenda yani, kuna kitu sijapenda.
Kitu gani?
Sijapenda yani. Unaniambia
Unajua ni star, unajua celebrity, mfano kuna watoto wanatokea anaweza kafanana na mtu fulani, si ndio? Yaani hiyo ni picha ambayo nilitumiwa, si ndio? Lakini nikasema ili confirm lazima kwanza kukutana na LUKAMBA mwenyewe atunyoshe maelezo, si ndio? Pengine inawezekana ikawa kweli au sio kweli. We star, Diamond ashapakazia mambo mengi sana. Hata mimi mwenyewe kwenye maisha yangu nakutana na changamoto kama hizo. Ndio maana nikasema nikuulize bwana LUKAMBA.
yani kwamba
Yaani kukuuliza kwamba ni kweli au sio kweli.
sio kweli. Mimi mwanangu huyo hapa bana.
Bosi mwenyewe. Sasa hivi upo shule alafu mwanao kala dili balozi.
Mwanangu mimi ni balozi wa Queens and Kings. Iko Mbezi.
Mwanao design kama vile amekuwahi kwenye ubalozi. Tuachane na haya maswala kwanza LUKAMBA, mimi amepita. Mimi nataka confirmation tu. Au sio? Haya, turudi kwa mwanao. Mwanao amekuwa balozi kabla baba. Imekuwaje? LUKAMBA brand kubwa kuliko hata mwanao, lakini mwanao bwana amekula dili, amekuzidi nyota. Amekusanya ya mama na baba.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua mwanangu hata kama akinizidi nyota it's fine yani, kwa sababu nafikiri hiyo nyota hata yeye ameipata juu ya baba yake. Yani bila baba yake yani asingejulikana wala asingekuwa balozi.
Angekwama.
Mimi aliwahi kunifuata jamaa mmoja wa kama naruhusiwa kuitaja ni Star Times. Akanambia niongee na bosi hapa hivi na hivi na hivi na hivi kuhusu masuala ya balozi hivi, nikamwambia okay, poa basi poa, haina noma. Kwa nikamwambia akanasema basi nitakukumbusha. Sasa mimi nikawa nimeshasahau, tuko tuna kazi nyingi hapa na pale, kwa hiyo nikasahau kumkumbusha, lakini aliniambia, akaniambia watu tunapenda maendeleo yako nini na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri nikifuatilia ya
Of course LUKAMBA mwanao ameanza kupata deal kama hivyo, si ndio? Wewe una manager?
mimi sina manager bro.
Kwa nini?
Sifikiri, sijafikiria bado kuwa na manager. Kwa nini niwe na manager?
Hauna kazi ya nje ambayo unaifanya labda ambayo itahitaji labda tuseme labda LUKAMBA na kampuni yake labda fulani ana wewe ni videographer wa Diamond, lakini naamini pengine inawezekana una miradi yako mingine nje. Manager ni mtu ambaye anaweza kuoperate vitu vyako vyote unavyovifanya hivyo, la mwisho wa siku yani viende katika mstari bila kukuingilia katika kazi yako nyingine ambayo unaifanya labda kwa Diamond na nini na nini. Ndio maana nimekuuliza kwamba una manager au una manager, na kwa nini unakosa manager?
Na, unajua target yangu ilikuwa ni mpaka mwezi wa 4. Kwenye mwezi wa 4, kwenye mwezi wa 4 fulani hivi nilikuwa nafungua studio. Mwezi wa 4 fulani hivi nilikuwa nafungua studio ambayo itakuwa na deal na masuala ya kurecord movie, series, sijui kila kitu yani kuhusiana na production. Yeah. Kwa lazima pale lazima nimtafute mtu kama huyo ambaye atakuwa na uwezo wa kusimamia vitu vyangu na yeah.
Last time niliongea nawe ukasema kwamba unatarajia kufungua design kama vile chuo, kuwapa training vijana na nini kuhusiana na masuala mazima ya video, si ndio? Mpango wako umeishia wapi?
Ni juzi nashukuru Mwenyezi Mungu nilikutana na mzee mmoja hivi, ni mwalimu sana wa film. Akanipa hiyo idea, akaniambia bwana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi nafikiri nikitoka Nairobi nitakuja tukae tuongee sana. Kwa hiyo na hilo ni swala moja ambalo lipo kwenye mchakato, kwa sababu nikishafungua production pale lazima hapo hapo hiyo production iwe na uwezo kutoa na elimu pale, kwa sababu vijana wengi sana napokea SMS zao, wana bro nakubali bro, I wish niwe kama wewe bro, yani hivi na hivi, yani wale watu ambao wana kidogo changu ambacho nilichokuwa nacho wamekiona na wanatamani wawe nacho. Kwa hiyo nikasema mimi nitashirikiana nao, nitafundisha, lakini hili swala la kufundisha lazima liwe serious kidogo, kitokana unajua lazima tuweke ada fulani ambayo itamfanya mtu aumie, iwe imsukume kuja kusoma. Mwingine ukiweka free, mwingine atakuja tu ataka kuona tu mpige selfie nini, basi mambo yameisha, lakini lazima tuwe serious zaidi.
Unajivunia nini kwenye kazi yako ambayo unaifanya mpaka sasa hivi?
Najivunia mafanikio yangu na pia najivunia heshima niliyoipata kutokana na jamii kwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Kamera imenifanya niheshimike sana kwenye jamii. Yaani nimepata heshima kubwa sana, sio jamii tu, hata viongozi mbalimbali wameniheshimu sana kupitia kamera.
Okay.
Yeah.
Miaka 30, miaka 30 tena jamani. Miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki mlienda kufanyia Kigoma, si ndio? Na moja kati ya vitu ambavyo Diamond alivifanya na viliwashangaza watu wengi na wengi wakapenda ni kuwaita kwa pamoja watu wote ambao walikuwa wanafanya nao kazi hapo awali. Na moja kati ya watu ambao aliwaita ni Kifesi. Kifesi ni mpiga picha. Design kama alikuwa ni nani vile, ni Lavalava sio nani, Rayvanny, sio kwambia anarudi Kifesi, Lukamba jipange, na alikuwa nani vile?
Rayvanny.
Alikuwa Rayvanny, mtu wa masiara sana. Hivi ilikuwa ni kwa sababu tu ya tour ya labda ile show ya Diamond Platnumz toka amewaita, au tayari Kifesi amesha rudi WCB kwa ajili ya nini?
Nafikiri ile ilikuwa ni ajili ya tour. Unajua tour yani wale ni watu ambao waliwahi kufanya kazi na Diamond, ni watu ambao walichangia namna moja, iwe kwa ukubwa au kwa udogo, lakini wana thamani, kuna thamani yao pale ipo. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anakumbuka kwamba hata kufika hapa nilipofika, lakini kuna watu nyuma waliumia ujue. Umeelewa? Kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nafikiri ile ilikuwa ni namna tu ya kuwaita nao washereke kwa pamoja hivi na hivi, kwa sababu Kifesi hivi ana kampuni yake ujue. Ana kampuni yake, Mwarabu ana kampuni yake. So waache tena kampuni yao waje tena, yani wao walisema bana na wenyewe tutasupport nini, ni vitu kama hivyo, sio kwamba ni
Ilikufundisha kitu gani sasa baada ya Diamond kufanya vile, kuwaita watu wake ambao walimtengeneza kuwa pale, walichangia kwa mchango wao, wewe kama kijana ilikufundisha nini
Hicho nifundisha ni roho ya roho fulani safi, yani roho nzuri, yani ya kukumbuka ulipotoka, umeelewa?
ya kukumbuka ulipotoka?
Yani unajua mtu kama videographer ni mtu mmoja ambaye anatakiwa athaminike sana. Ni mtu ambaye anachukua maisha yako yale ambao maisha yako anayoona alafu anayapeleka kwa watu wengi. Unajua ile ni art ile, unaelewa? Ni yule anatumia art. Kwa hiyo kwa vile alivyofanya inaonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba inaonekana kawathamini hawa watu, wana mchango wake mkubwa tu mpaka kufika pale nini. Hata jamii iliyokuwa imezunguka, hata kama ilikuwa imetengeneza kitu chuki lazima ipotee. Wasa kumbe jamaa ni mtu fulani hivi ni na nini, yani inapunguza hata chuki kwenye jamii. Yeah.
Lukamba anapenda chakula gani? Ama swali yangu tu ya one to one.
Mimi napenda bwana, napenda wali.
Unapenda nguo rangi gani?
Nguo nyeusi.
Sijai kumwona Lukamba akiwa amevaa pensi, ni kweli? Ukiachilia hapa official, yani kwenda kwenye mishe zako.
Okay. Siwezi. Nipige pensi kwenye kwa miguu gani mzee wangu? Wapi?
Bosi anapigaga tu.
Kila mtu na nani yake, lakini sipigi mzee.
Wewe si handsome, sema mwenyewe kwa sababu anaita.
Hamna bana, kuna sehemu na sehemu zake na kipenzi na kama wewe muuni nini Hamna bana.
Potelea pwete.
Unadhani Lukamba, vijana wengi wa Tanzania wanafeli wapi haswa kwenye kutimiza ndoto zao? Ulianza kama mwigizaji, ukaanza kufanya movies hivyo kama director, si ndio? Na kina Lavalava enzi hizo. Unadhani tunafeli wapi? Lakini mwisho wa siku umepambana mpaka leo hii Lukamba tunamuona yule ambaye yupo kwa Diamond Platnumz, anasafiri kila nchi, ameshafanya kila kitu.
Unajua vijana tulio wengi hatupendi yani kusimamia kwenye misimamo yetu. Umeelewa eh? Na pia tunachagua sana kazi. Yani hivyo vitu vinafanyaga sana vijana wengi wanafeli. Yani unakuta kwa mfano kama yeye yani mtu fulani sikiza, kazi ya kutoka jasho hii, nyeyusho fulani hivi, ningepata kazi fulani hivi yani unajua hapo na kweli unakuta ameletewa dili ujue. Yani kwa sababu tu ana professional ya kutengeneza labda vyuma. Yeye anachukua kwamba hana uwezo labda wa kubeba kitu akaweka pale. Labda yani unajua kuna vile mtu kuna kile kitu unajua tit for tat bwana, bwana inatakiwa ufanye kitu fulani. Sasa tunafanyaje? Wanaweza zile hawawezi kwamba kwa multipurpose, yani kwamba bana mimi naweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Walio wengi wanaona noma noma. Sasa kiwa hivyo huwezi kufanikiwa.
Swali langu la mwisho kwako, umejiandaje kwa tour ya Diamond Europe Tour ambayo anaianza hivi karibuni? Of course, yuko booked mzee mpaka sasa hivi. Yaani wakati mtu yani anajua kwamba mwaka mzima mimi nakula nini, nafanya nini, naenda kupiga show wapi. Na unadhani pia watu wasanii wengine wana lack kitu gani ambacho Diamond Platnumz anacho kinafanya mpaka aweze kuwa booked mpaka sasa hivi hivi? Yaani anahitajika kila siku kwenye jamii na miaka inazidi kwenda.
Kwa swala la kwanza kujiandaa, mimi nimejiandaa vizuri na nafikiri sasa hivi hata mfumo wa video zangu sasa hivi nimechange kwa asilimia kubwa. Nafikiri wataona, yani kuna vitu vingi sana nimejaribu kubadilika, kuangalia wenzangu wengine wanafanya vitu gani na mimi kuja nimechange. Unajua kitu kingine unachozungumza kwamba kwa nini Diamond amekuwa booked sana labda kushinda wasanii wengine. Unajua kama niliwahi before kuja kwa kuanza kufanya kazi na Diamond, before kabisa niliwahi kuona interview yake Mkasi nafikiri. Diamond akasema aliweka misimamo, yani kwamba kama ni show ni milioni 10 basi milioni 10. Misimamo yake. Sio, umenielewa? Narudi sasa kwenye point. Kwenye point ni kwamba Diamond tangu ule misimamo yake ya zamani ya kuweka sana, umenielewa? Ilimsaidia namna moja na nyingine, na pia kujaribu kuchange mahadhi ya mziki tofauti tofauti, ambayo utakuta labda Mombasa watapenda ile mahadhi, watakuita, umeelewa? Si Mkomoro, si wapi, si yani kuchange mzingi, yani kuchange aina ya mziki tofauti tofauti, nayo imemsaidia sana kufika.
Una mahusiano yote na ex member wa Wasafi? Yaani member yote wa zamani wa Wasafi?
Ex wa nani?
Yaani ex member, mwanachama wa Wasafi yeyote ambaye alipita pale, una mawasiliano yoyote labda?
Hapana, hapana, sina.
Chochote cha kushare na watu kupitia Rick Media? Of course umepiga exclusive interview moja nzuri sana Lukamba. We wish all the best kuelekea kwenye Europe tour yako. Chochote cha kushare na watu?
You guys nawapenda sana, nawakubali sana, naombeni muendelee kunisupport and after one month hivi naweza nikafungua production yangu kwa wale ambao wanataka masuala ya harusi, sijui movies, sijui vitu gani, vitu gani. Ni hivyo tu.
Bless up.
Yeah.
Rangi rangi. Role model wake Chris Brown.
Yeah, okay, sababu mwenyewe anatambua.
Bwana noma Lukamba. Bwana, behind the camera yuko director Mo. By the way, Rick Media iko powered sponsored na Soft Plus, pedi nzuri kwa ajili ya kina mama, wanawake wote. Pedi ni moja tu, Soft Plus. Sitaki sana kuielezea kwa sababu ubora wake wenyewe unasimama pale, na waliotumia wanaijua hiyo habari. Lakini kikubwa zaidi ni kushukuru tu, niwashukuru pia Dropzone TZ, Dropzone Technologies ambao wanahusika na uuzaji wa laptop na kompyuta zote unazotaka wewe pamoja na accessories zake. Yo, next time.